Karibu sana kwenye mji wetu. Vipi, unaionaje hali ya hewa ya huku?
Ni nzuri ingawaje kuna joto sana.
Usijali, itakuchukua muda mchache sana mpaka kuuzoea mji wetu. Sasa naomba tupitie supermarket mara moja kwa ajili ya kuchukua mahitaji ya nyumbani, kisha tutaendelea na safari.
Sawa sawa.
Free free brother, okay?
Oh, sawa. Hususan mambo yetu ya promotion imekuwa ni makubwa sana. Wasikize kwanza.
Naomba unipatie pesa zote unazotaka kuzipeleka benki kabla sija kuvunja hilo fuvu lako. Hurry up!
Wewe acha uloho.
Hey beautiful boy, give me that money. I haven't any time to waste.
Kim, hiyo ni tabia namna gani ambayo umekuwa hutaki kuiacha? Nimekuwa nikikuelezea kila siku lakini hutaki kubadilika. Now I started to think something. You are prostitute. And that money which you get from that business, end of the day you'll get diseases. As your father, I don't like it.
Ah, Baba Kim, hebu mwache mtoto. Yaani hujui katoka wapi, amekutana na changamoto zipi, wewe ushaanza kumfokea tena kwa kumwambia maneno mabovu kiasi hicho. Sasa hapo unamfundisha nini?
Za asubuhi.
Salama. Vipi mzee? Mbona unalala sana? Ndio uchovu wa jana nini?
Yaani wewe acha tu. Mpaka sasa hivi ile tukio linajirudia rudia kwenye akili yangu.
Usijali ndugu yangu. Huu mji una matukio mengi sana ya kijambazi. Lakini chukulia poa tu, utayazoea. Okay, anyway, mimi naenda kazini muda huu. Na kuhusu ishu yako ya kazi, kila kitu nimeshaweka sawa. Muda wote kuanzia sasa utahitajika.
Sawa sawa.
Baki salama basi.
Shukrani.
Tunagombana, tunapatana asilimia. Mimi nampenda, nimeshazama akisikia.
Shem, mbona niangalia hivyo?
Hamna shemeji. Ah, shemeji, samahani. Najua hatujazoeana kihivyo, lakini nilikuwa nahitaji ushauri kutoka kwako kwa changamoto unazopitia.
Changamoto gani tena?
Nina mwaka mmoja na nusu sasa tangu niolewe na rafiki yako.
Kumbe mmeoana kabisa.
Ni mume wangu wa ndoa kabisa.
Hongereni.
Asante. Kiukweli tangu nimeolewa kwenye hii ndoa nimekuwa nikipitia magumu mengi sana.
Kivipi yani? Sijakuelewa Shem.
Tangu niolewe na rafiki yako hajawahi kuniridhisha kimwili.
Uliwahi kumwambia labda?
Hapana. Nawezaje kumwambia na ikiwa hanichukulii kama rafiki? Yeye ananiona kama kijakazi wake.
Na labda hata kutumia dawa, kumpatia dawa atumie.
Anawezaje kutumia dawa ikiwa hajui anachokiumwa?
Shem, basi mimi nitakusaidia kumwambia.
Hapana, usimwambie, maana atajua mimi ndo nilokuambia.
Sasa unahitaji msaada wa aina gani kutoka kwangu?
Kibaridi sasa kishikana nasa mwenzio, mwenzio, nimepata chaka nazikwapa hapa baby yo, baby yo.
Anaonekana dereva mzuri sana.
Yeah. Mimi nadhani kesho anaweza kuanza kazi rasmi.
Why tomorrow? From today mimi naanza kuhesabu siku. So if kama yeye ataanza kesho, it's up to him. Ila mimi naanza kuhesabu siku yangu leo.
Okay. I have already instructed you on how to use the location. So I don't think if you can't make it.
Mimi niwatakie kazi njema.
Shukrani sana. Vevo. Vipi ndugu yangu? Hatuonani au ndo busy wa kazi?
Ukitoka asubuhi unarudi jioni, mimi pia natoka asubuhi narudi usiku sana kama hivi. Tunawezaje pata muda wa kuonana?
Ila ni kweli. Unajua umemwona yule bosi wako? Bosi ni muelewa sana.
Ndio.
Na ni moja kati ya watu ambao mimi naamini wewe ukifanya kazi kwa juhudi pale lazima utafanikiwa. Hivi umewezaje kuingia chumbani kwa shemeji yako tena ukiwa umevaa nguo za kulalia?
Ah, niona nije kumnyoshea kwa sababu mara nyingi namuona nguo zake huwa zimejikunja.
Sasa ulishindwa nini kuzichukua na kwenda kumnyoshea sebleni?
I'm so sorry babe. Haikuwa kwa nia mbaya lakini.
Hem, tupishe.
Ni kuombe radhi kwa hichi kilichotokea kiukweli. Si picha nzuri, ni kwa vile tu nadhani nimeacha mlango pia wazi.
Okay, usijali. Vipi, kuna changamoto gani unapitia kazini?
Hamna changamoto yoyote, ni za kawaida tu kiukweli.
Sawa, pambana mjini hapa.
Kwa taarifa nilionayo, huyu mzee mfanyabiashara madini kashafika hapa mjini na kafikia mtaa wa Bweru kwa mwanamke wake. Hivyo itabidi nyie mpaki gari hapa ili atakavyotoka iwe rahisi nyie kumuona. Barabara atakayoitumia kwenda kuuza hayo madini yake ni hii inayopitia baharini. Atakavyokata hii kona, itabidi nyie mpige hiyo vogi ili muweze kumwataki.
Kwani tusitumie kuchoma matairi ya gari? Kwa sababu moshi wa vogi unawahi kuisha.
Sisi lengo letu ni kusababisha wasimame. Kwa kabla moshi wa vogi haujakata, sisi tutakuwa tumeshafika na kuwataki.
Geuza gari, geuza gari haraka.
Shukeni haraka kabla sijafanya kitu chochote.
Please don't open the door. Don't.
Hey, stop it. Hey, why do you want to lose your time? Let me show them.